Muda wa kupiga mswaki, hata huo mswaki wenyewe utautaka. Yani akawa anamsemesha mtoto hivyo. Sasa mwenye nyumba alivyomsikia akaenda akamwambia, wewe kwani huyu mtoto wako unasema wakati wake wa kupiga mswaki ikifika, kwani mtoto wako hapigi mswaki? Akasema hapana, huyu hapigi mswaki kwa sababu tu ukimwangalia na vimeno tu sijui vinne sijui visita sijui vingapi, yani alikuwa na vimeno vichache, mdomo yani asilimia kubwa ilikuwa ni mapengo. Akaambia kwa hiyo huyu hanaga mswaki? Akaambia hapana, huyu mtoto wangu mimi hanaga mswaki. Basi akamuuliza vile akamwacha. Sasa siku moja hichi kitoto kikaanza kuumwa, mtoto wa huyu dada akaanza kuumwa. Kwa alivyoumwa akawa amempeleka hospitali, kwa siku ilibidi asiende kazini, akawa ameshinda nyumbani. Yule mwenye nyumba akaja akamsalimia yule mtoto. Aya, sasa wakati anamsalimia akawa analalamika, yani anasema mimi namwachiaga mtu fulani mtoto wangu, lakini mtoto namkuta na majeraha sana ya kung'atwa, mara kucha, mara kung'atwa meno hivyo. Akaambia wewe juzi ulisema kwamba mtoto wako yeye hatumii mswaki, lakini mbona mimi namkutaga huyu mama anampigisha mtoto wako mswaki mara nyingi? Akasema kweli, na huu mswaki unakuwa ni wa nani? Akasema mimi sijai kujua kama ni mswaki wa nani, lakini huwa anamkuta anampigishaga mswaki. Tena sio kama anampigishaga mswaki nje, anampigishaga mswaki ndani, kwa sababu anasema huyo mama nyumba yake, yani hiyo nyumba ya kupanga, lakini yenyewe kwake imejitenga kidogo, kwa hiyo akiiwacha wazi kama yuko sebuleni mtu unaona. Anasema mimi huoga naonaga huwa anampigishaga mswaki mara nyingi tu. Kwa hiyo mimi huwa nafikiria labda huwa unamwachia mswaki. Akasema hapana, mimi huwa simpigishi mswaki. Basi yule mdada akatoka pale akaenda akamuuliza yule mama, akamwambia kwani huyu unampigishaga mswaki? Akakataa, hapana, mimi sijai kumpigisha mswaki. Kwa nini nimpigishe mswaki mtoto mdogo kama huyo? Mtu mwenyewe hana meno, nitampigisha mswaki wapi? Basi na kwenye kumbukumbu za yule dada akasema ni kweli niishi kumkuta mtoto wangu yani ana mafizi, yani ana kama vidonda huko kwenye mafizi. Lakini hakuwa yani hivyo, akawa anajua tu ni mtoto labda aling'ata kitu yani hakuwa anafikiria kitu kibaya. Kwa yule dada baada yule mama kukataa akamrudia mwenye nyumba akamwambia mbona nimemuuliza kwamba anampigishaga mtoto mswaki amekataa. Akasema haya amekataa. Akamwambia sasa ngoja nikwambie kitu. Huyu mama kwa naye makini, kwa sababu wakati anahamia hapa watoto wake ndo alimpangia ile hapo, yani nyumba hiyo nyumba anayokaa huyu mama, watoto wake ndo alimpangia hapa, hata kodi wanalipa watoto wake. Na wakati anahamia hapo mama alikuwa ni mgonjwa kabisa. Kwa hiyo mimi ninavyojuaga huyu mama huwa ana maambukizi. Kwa hiyo sasa kama anampigishaga mtoto mswaki na amekukatalia, ina maana anampigishaga mtoto mswaki wake, ndio maana amekukatalia. Na hizo alama unazosema kwamba mtoto anang'atwa mara anakucha na nini, inawezekana ni huyo mama mwenyewe ndo anafanya hivyo vitu. Kwa hiyo kuwa makini, jaribu kufuatilia. Yule dada alivyosikia vile akaogopa. Alivyoogopa akawa amemshirikisha mdogo wake. Mdogo wake akamwambia mimi nakushauri, mdogo wake haishi naye lakini akamwambia mimi nakushauri huyu mtoto basi tumpeleke hospitali tukampime. Jamani, walienda kupima, yule mtoto akakutwa ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini huyu mama hana.